Wengine kutoka Tanzania ni Azam FC, wao watasafiri hadi nchini Libya katika kukipiga dhidi ya Al Akhdar katika mwendelezo wa kombe la shirikisho. Ibra, nini Azam wakifanye ili kuhakikisha kwamba wanapata kile ambacho wana Azam walikuwa wamekikosa ama wamekikosa kwa muda mrefu, ikizingatia Azam haina historia ya kuingia hatua ya makundi na sasa wamefika katika hatua ambayo wakishinda michezo yote miwili wanaingia hatua ya makundi?
Nadhani Azam ni muda wao sahihi. Ukiangalia Al Akhdar, historia yao kwenye michuano ya Afrika, sidhani kama wanaweza wakaja wakawa na misingi bora sana ambayo wanaweza wakaja wakawa wanawazidi Azam. Nadhani Azam, kwa mimi nilizungumza Tanzania kuna timu mbili ambazo nazipa kipaumbele kuelekea kwenye hatua zinazofuata, ilikuwa ni Azam pamoja na Simba Sports Club, kwa sababu wamekutana na timu ambazo wanazizidi kila kitu kwenye masuala mazima ya ubora, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo kwa mimi nadhani Azam wanaweza wakaenda kuandika historia nyingine, wanaweza wakaenda kupata kitu ambacho ni bora sana ndani ya msimu huu kwenye michuano ya Afrika, baada na wao kuweza kuteseka kwa muda mrefu bila kufanya vizuri kwenye michuano ya Afrika. Nadhani walikuwa wanapita njia ambazo kidogo zilikuwa sio nzuri, kwa sababu unapokutana na timu ambazo zinatoka kanda za Kiarabu lakini uwekezaji wao ni mkubwa, moja kwa moja utakuja kuangalia ni namna gani ambavyo huwa zinaleta usumbufu mkubwa sana. Lakini ukija kuangalia kwa Al Akhdar moja kwa moja, hata uwekezaji wao sio mkubwa, ushiriki wao kwenye michuano ya Afrika wamekuja tu, yani wao wanakuja mara moja wanatokea. Na hata ukiangalia kwenye michuano ya Afrika washawahi kushiriki mwaka 2006, wakaja wakashiriki 2008, wamekuja kushiriki tena mwaka 2022. Kwa utaangalia huu muda hapa katikati walikuwa wanafanya nini? Maana yake ni timu ambayo unaweza ukazungumza ina viwango kama kina Namungo au Geita Gold ambao wanaweza wakaja wakashiriki leo, tukaja tukasubiria miaka 20 tena ili waje kushiriki michuano ya Afrika. Kwa hiyo kwa mimi naiona Azam kwanza wamepata bahati ya kuweza kuanzia ugenini, wanamalizia mechi nyumbani, wanajua namna gani ambavyo mara kwa mara huwa wanashiriki, wanahitaji waweze kufanya nini wakiwa hapo ugenini, wanahitaji wafanye nini wakiwa hapo nyumbani. Yes, Azam bado ni timu ambayo inakosa consistency ya matokeo kwa sababu ya kwanza tumeona wamebadilisha benchi la ufundi, lakini hata namna gani ambavyo Azam imejaribu kujidadavua hapo kwenye miaka ya katikati, ni timu ambayo inakosa quality ya upambanaji kwa kiasi kikubwa. Kuna muda wanakuwa na wachezaji wazuri, lakini hata ile ya matokeo ambayo wanayopata Azam, kuna wakati kunakuwa kuna walakini, kwa nini wanapata matokeo namna hii? Na watu muda mwingi sana wanajaribu kuihoji Azam kama wanakuwa na uwekezaji wa namna hii na matokeo wanayopata, shida inakuwa kwa benchi la ufundi, wachezaji. Kwa hiyo inakuwa ni sintofahamu ambayo tumekuwa nayo muda mrefu sana, lakini bado nawaona Azam ni timu ambayo inaweza ikaja ikavuka hatua na kuelekea kwenye hatua za group stage kwenye michuano ya CAF Confederation. Nina imani na Azam watapita.
Na athari kubwa ya Azam kwa sasa ni kubadilisha wachezaji wa safu ya kiungo. Unadhani ni kiungo gani ambacho umekiona walao kwa Azam kinaweza ikawapa matumaini ama matokeo kwa kile ambacho wakianza nacho, kwa maana kwamba kuna James Akaminko pamoja na Mkandala Cleophas, lakini muda mwingine anatumika James Akaminko pamoja na Sospeter Bajana kuelekea katika mchezo huu dhidi ya Lakda. Unadhani Simba Azam wakianza na kiungo gani kinaweza ikawapa faida zaidi ili kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa?
Nadhani unaweza ukawa unaongea, lakini mwisho wa siku kocha atajua kuangalia namna gani ambavyo anacheza kwenye approach ya game husika. Unaweza ukamwangalia mchezaji akawa ni mzuri, lakini mechi hiyo ikawa inamuhusu mechi nyingine. Kwa mfano ukija kuangalia game ambazo unatakiwa ucheze away na game ambazo unatakiwa ucheze nyumbani, approach itakuwa ni mbili tofauti. Nadhani game ya kucheza away uwezo ukatanua sana uwanja, uwezo ukawaruhusu waje na sisi tuje. Mazingira ya kujilinda huwa yanapewa kipaumbele sana sasa kwenye game za Afrika. Hivyo unatakiwa uanze na viungo ambao wana uwezo wa kukimbia sana maeneo ya katikati ya uwanja, lakini vile vile ni bora wakati wakiwa hawana mpira kuliko wakiwa na mpira, kwa sababu itakuwa ni mentality kulingana na game ambayo unaenda kucheza nayo. Lakini vile vile wakati muda unavyozidi kwenda, unaweza ukaja ukaangalia namna gani ambavyo umeanza kuwamiliki hiyo timu pinzani na ukaja ukabadilisha wachezaji, ukaja ukawatoa wale ambao unaona kabisa walikuwa wanahitajika sana wakati tukiwa hatuna mpira, ukaja ukaleta viungo ambao wanahitajika wakati tukiwa tunauchezea mpira kulingana na muda utakavyozidi kwenda. Kwa hiyo utakapokuja kutengeneza mazingira kwamba tuweze kuanza na viungo gani, bado hujaangalia mbinu au hujaifahamu timu ambayo unacheza nayo, kidogo inaweza ikaja ikakuletea wakati mgumu. Na hapa ndo kitu pekee kwenye tactical scouting inakuja kutengeneza kitu ambacho ni bora sana. Nadhani Azam watakuwa wameshakaa wameangalia mechi ambazo walicheza Al Akhdar kwenye baadhi ya game kwenye ligi yao na kuweza kuangalia namna gani ambavyo wana ubora kwenye baadhi ya maeneo, lakini vile vile kuna maeneo ambayo wanaonekana ni wadhaifu. Baada ya hapo unakuja una set kikosi chako. Kwa mimi yeyote ambaye anaweza kaja kaanza, ataanza na matarajio ya mechi, lakini vile vile kocha anakuwa anahitaji nini kwa mazingira ambayo atakayokuwa ni bora sana kwa upande wake. Ndio maana nimekwambia unapoenda kucheza nyumbani na unapoenda kucheza ugenini ni vitu viwili tofauti, kwa sababu tayari mazingira ya ugenini kwenye game za Kiafrika, mentality ya kujilinda inakuwa ni bora sana. Na ukumbuke tuna hii sheria ya goli la ugenini.
Kama utaruhusu magoli mengi, moja kwa moja inaweza ikaja ikakuletea athari kubwa sana kwenye mechi ya marudiano. Mimi naona mchezaji yote ambaye anaweza akaja akaanza eneo la katikati atakuwa na mahitaji husika kwenye mechi husika. Lakini ukija kuangalia kwa ubora, kwa mfano akiwepo Kenneth Muguna kwenye timu ya Azam, nadhani ndio kiungo ambaye amekuwa na consistency kwenye michezo yote. Lakini vile vile tumeona kuna mchezaji ambaye alikuja kucheza kama playmaker Edinho, nadhani ni majeruhi kwa upande wa Azam. Kwenye baadhi ya games sijamuona akicheza. Kuna baadhi ya games sijamuona akicheza nyingi tu, kama game mbili, game tatu hivi. Ni mchezaji mzuri sana ambaye unaona kabisa wakati anapocheza nyuma striker anakuwa na impact bora sana. Ukimwangalia mtu kama Sospeter Bajana, yes, ni box to box, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo anakuwa na misi kama tunakuwa tunalikaribia goli, anahitaji kucheza akiwa karibu na goli, anahitaji kucheza akiwa mbali na goli, lakini ubora wake unampata akiwa wapi? Akiwa mbali na goli, kuna ubora ambao anakuwa anajidadavua kuliko akiwa karibu na goli. Kwa hiyo utakuja kuangalia eneo la kiungo ukiwa na Sospeter Bajana, kwa mimi binafsi, ukiwa na Kenneth Muguna na Edinho, unaweza kuwa na viungo bora sana ambao wanaweza wakaja kukupa matokeo.
Sema kwa kuongezea hapo kidogo Ibra, kuhusiana na ishu ya Tape Edinho, alizungumza Dennis Lavagne, huyu kocha mpya wa kikosi cha Azam. Ni kama story ambayo pia inamkuta Ibrahim Ajibu. Ndio mwingine mwingine inawezekana anahisi kwa sasa labda Ajibu hayupo kwenye timu. Ajibu yupo, ana train na timu, yes.
Kwenye timu ya Azam ndio.
Lakini kocha Dennis Lavagne anaonekana ni muumini wa falsafa ya kwamba tucheze kama timu. Kama unit, muunganiko wa moja kwa moja, na mara nyingi zaidi mpira kwa sasa according to yeye ama kulingana na yeye, anaamini mpira umebadilika kwa kiasi kikubwa, na ndio uhalisia huo. Kuna baadhi ya wachezaji ambao wanatoka kwenye mahitaji ya sasa ya mpira kulingana na kaliba na jinsi ambavyo wanacheza. Watu kama akina Misuti Mustafa Ozili, bila shaka dunia ya sasa haiwahitaji tena kwenye mpira wa sasa, na wanachokiangalia zaidi si tu unapokuwa na mpira, lakini pia wakati timu nzima haina mpira, uwajibikaji wako wa moja kwa moja kwenda kwenye space kwa ajili ya kuweza kutafuta mpira kurejesha kwenye himaya yako, sababu kwa saizi tunaamini zaidi mpira unacheza kwenye time na space, muda pamoja na nafasi. Sasa kwa ishu ya Tape Edinho, alichokisema Dennis Lavagne, sema kwamba anaamini Tape ni mchezaji mwenye kipaji kikubwa sana, lakini anahitaji kuwa na athari chanya, hususan pindi ambapo